Kuna watu huko hapa hauelewi, lakini kumbe unajenga msingi wa kizazi cha nne kijacho. Na ndiyo maana kanisani usijilinganishe na watu kwamba mimi nimekuja, mbona mimi sishuhudii, mwingine anashuhudia, mbona mimi nachelewa, mwingine anawahi. Haujui alikotoka, background yake ikoje.
Yes.
Kwa kuna watu ambao umezaliwa na umeletwa kanisani, yamkini unatengeneza kizazi cha nne. Wakati nafika mahali Yusufu anatolewa jela, kila mtu yamkini alitamani apate msamaha wa mfalme, lakini Yusufu hakutoka kipindi cha msamaha wa mfalme. Mtu yeyote mwenye agano la Mungu huwa anaenda kuvunja sheria. Leo tunateseka kwa sababu gani? Unaikuta kwenye familia kuna kamba imefunga mtu. Wamesema kwenye familia hakunaga mtu kutoka ambaye ni msomi. Kwa ukitaka kusoma unarudishwa. Ukitaka kusoma unarudishwa, lazima uishi kwenye ile sheria ambazo watu waliweka. Lakini bahati mbaya haujui nani aliweka. Mwingine tu alinyanyaswa na mume wake, akaenda kwa waganga wa kienyeji, akasema kama ndio hivi, sitaki watoto wangu wa kike wao wanaolewa. Na leo unaishi kwenye hiyo fungo, unaishi kwenye hicho kifungo. Ili uelewe ni lazima ufundishwe. Leo tunaposimama hapa kufundisha, tunatamani Mungu akutoe kinyume cha sheria. Hata kama kwenye familia kuna sheria za aina gani, tunakufundisha ili kwamba utoke kwenye zile sheria na kupitia wewe kutengenezwe sheria mpya zinazosababisha watu watakaozaliwa baada yako wawe na uwezo wa kutembea kwenye baraka. Hata kama watapitia misukosuko, mwisho wa siku zile sheria ulizoziweka zitamrudisha mtu kwenye njia, na inawezekana.
Amen. Amen.